Licha ya sintofahamu kubwa ndani ya klabu ya Simba Sport, kumekuwa na masuala mengine mengi yanaendelea ndani ya Simba Sport, na hizi sintofahamu hatujui zitakwisha lini. Imani kwa mashabiki imepotea, na licha ya hayo yote, klabu ya Simba wameendelea kushusha wachezaji, wameendelea kusajili wachezaji wapya, na hii ndio listi ya wachezaji wote ambao wanasajiliwa na klabu ya Simba Sport, wale walio katika mazungumzo, wale ambao wamekamilisha usajili na wale ambao wamekwisha tua kabisa Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na kambi ya klabu ya Simba Sport. Sasa klabu ya Simba Sport kumekuwa na mtafaruku fulani hapa katikati. Kuna swala la Zimbwe Junior ambalo mashabiki wengi wa klabu ya Simba kwanza wamekuwa watulivu kwa kiasi fulani, wanasubiri kuona ni kitu gani kinakwenda kutokea ndani ya klabu ya Simba, lakini utulivu wao umekuwa na hofu kweli kweli. Nimezungumza na mashabiki wengi wa klabu ya Simba Sport, wanaonekana au waridhishwi labda na jinsi Zimbwe Junior ataenda kutitiwa na klabu ya Simba Sport. Wao nia yao ni kuendelea na Zimbwe Junior, lakini masuala mengine waga tunaachia benchi la ufundi ndio linaenda kuamua kama atapewa mkataba basi atakuwa mchezaji wa klabu ya Simba Sport. Na kauli ile ya Ahmed Ally ndio ilifanya mashabiki wa Simba waanze kuwa na hofu juu ya swala hili la Zimbwe Junior, na wengi hofu yao si tu kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport, kuondoka na kwenda kuwa mtani ni wa jadi Young African. Sasa achana hilo swala la Zimbwe Junior tumelizungumza mara nyingi, twende kwenye swala la usajili. Simba Sport wamekamilisha madili haya. Tunaanza na swala la Inonga Baka. Hili swala naomba pia uniandikie kwenye comment hapo, unahisi ni sahihi au ni muda wakati au ni wakati kabisa ambao ni mzuri wa kumrejesha Inonga Baka katika ardhi ya Tanzania. Inonga Baka kile alichokionyesha akiwa hapa Simba Sport kweli ni kikubwa, lakini unafikiri ni sahihi? Kwa sababu hizi ni tetesi, lakini zina ukweli mkubwa ndani yake. Klabu ya Simba kumrejesha Inonga Baka ndani ya Tanzania. Niambie shabiki wa Simba, unaridhika na swala hili Inonga Baka arejee ndani ya klabu ya Tanzania? Kwa sababu tumeona hii partnership ya kina Che Malone Fondoh, kina Abdulrazak Hamza, lakini pia Chamou Karaboue, kuna muda inakuwa inapotea, inakuja inapotea, inakuja inapotea, na magoli mengi kwenye michuano ya kimataifa na hata ya ndani yamesababishwa na ile uzembe wa backline. Lakini swala lingine ambalo klabu ya Simba wamelifanya, kwa sababu ukiangalia hata kwa msimu uliopita kuna muda Yusuf Kagoma alikuwa anacheza eneo hilo la beki mkabaji. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza hivyo kwamba kweli Simba wanamhitaji beki, lakini Inonga Baka anafaa kweli kuja katika klabu ya Simba tena. Lakini swala lingine ambalo klabu ya Simba wanalifanya ni kuhusiana na mchezaji huyu hapa J Bosco kutoka katika klabu ya Coton Sport. Amekwisha kamilisha mazungumzo na klabu ya Simba, amekwisha kamilisha kila kitu ndani ya Simba Sport. Kilichobaki ni kuja kutia sahini tu ya mchezaji na dili liweze kukamilika. Huyu ni kiungo mshambuliaji Kibu Dennis Prosper, huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba safari hii. Amewahi katika zile testi katika timu za Ulaya. Tunamtakia mema, tunaomba mambo yaende sawa na safari yake iweze kutimia. Lakini Joshua Mutale Budo, kiwango alichokionyesha katikati ya msimu kilipoteza imani kabisa ya benchi la ufundi, mashabiki na hata viongozi wa klabu ya Simba Sport. Licha ya kuja kuwaka mwishoni, lakini kiwango chake kilimsababisha apotee kabisa. Na mwingine ni huyu hapa, anaitwa Chris Kouakou. Chris Kouakou huyu ni mchezaji raia wa Ivory Coast, ni kiungo namba 6 ambaye anakuja kujiunga na klabu ya Simba Sport kutoka katika klabu ya Sfaxien. Hatuzungumzi sana sajili hizi, lakini ni kiungo mkabaji, anaweza kucheza eneo la beki wa katikati, lakini pia anaweza kucheza eneo la namba 6 la Yusuf Kagoma. Lakini dhumuni kubwa ambalo wamemletea Simba Sport ni kukava namba ya kwake Mwamba Fabrice Luamba Ngoma. Lakini swala lingine ambalo linaendelea katika klabu ya Simba Sport au linaendelea kutikisa ni usajili wa beki Tyler Smith kutoka katika klabu, kutoka katika academy za The Sport za pale South Africa. Huyu Tyler Smith ni nani? Kwanza ni MVP au ni mchezaji bora wa mashindano ya CAF Under 20, lakini hajawa na experience kubwa, na experience anakuja kuitafuta ndani ya klabu ya Simba Sport. Baada ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, anakuja ndani ya klabu ya Simba Sport, na hii imechagizwa na kwamba kocha Fadlu Davids amewahi mfundisha mchezaji huyu akiwa naye pale katika viunga alikotokea. Na ukiangalia klabu ya Simba Sport wamefanikiwa kumpata mchezaji huyu kutoka katika pressure kubwa. Kaizer Chiefs walikuwa wameweka fedha, Mamelodi Sundowns wameweka fedha, lakini pia na R wameweka fedha, lakini wao wote walitaka wamchukue na wamtoe kwa mkopo au wapate experience kwa timu nyingine na arejee ndani ya timu hizo, lakini Simba Sport wamemkubalia kumsajili na kumpa maslahi yake yote na hata kumgarantii kuanza zaidi ya 50% kama atakuwa yuko fit na ataonyesha kiwango cha kuridhisha. Hii ndo Simba. Usisahau kusubscribe shabiki wa Simba, lakini pia niambie kwenye comment hapo unahisi swala la uongozi ndani ya klabu ya Simba limekaaje, waondoke au wabakie? Usubscribe, tukutane wakati mwingine. Asante sana, asante.